A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minuna, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallah. Enyi ndugu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni kama vile ambavyo ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Bado tupo katika kipengele cha baun katika ad-du'a al-istiftah, katika dua ya ufunguzi katika ibada ya sala. Kwa hiyo katika dua ya pili ni subhanaka allahumma wa bihamdik, utakasifu ni wako wewe pamoja na sifa zile ambazo ziko nzuri au njema ni zako wewe Allah tabaraka wa taala. Kwa hii tulitolea maelezo, lakini leo tupo katika watabaraka smuk, na limetukuka jina lako. Je, nini maana ya tabaraka smuka? Kwa sababu wako wengi ambao wanaitumia hii dua lakini hawajui hasa makusudio ambayo yaliyokusudiwa. Tabaraka smuka, unaposema mwanadamu limetukuka jina lako, bismillah ni moja kati ya jina la Allah tabaraka wa taala. Bismillah, naanza kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Na hii inapatikana mwanadamu katika kila kitendo ambacho utakachokifanya, basi usije ukasahau kusema bismillah. Utaepukana na mengi, utaepukana na mikosi mbalimbali, utapata baraka zile ambazo zinatoka kwa Allah tabaraka wa taala, na utapata thawabu vile vile kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tabaraka smuka, limetukuka jina lako. Qala alulama, hapa amesema wanachuoni, maanaha, makusudio yake ambayo yaliyokusudiwa hapa, anna albaraka, ya kwamba baraka tunalu bismik, zinapatikana kupitia katika jina lako. Yani mwanadamu ukitaka baraka, bas mtangulizi Allah tabaraka wa taala kwa kusema bismillah mathalan. Au hapa katika hii dua kama tulivyoiona dua kwamba ipo katika albau, afwan, haya. Kwa hiyo hapa subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka smuk, na limetakasika limetukuka jina lako. Hapo ndo katika nini? Hapa ndo katika mahali shahidi. Unaposema tabaraka smuk, limetukuka jina lako, ya kwamba baraka zinapatikana kupitia katika jina la Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tabaraka smuka, qala alulama, hapa anachoona amesema maanaha, makusudio yake anna albaraka, ya kwa baraka tunalu bismika, zinapatikana kupitia katika jina lako. Wa hadha, na kwa ajili hiyo, idha summiya alinsanu ala dhabiha, pindi mwanadamu atakapolitaja jina la Allah tabaraka wa taala kupitia katika adhabiha, yani katika kile kichinjwa, sawa, amekusudia kumchinja kuku, ngamia na kadhalika. Kwa hiyo yeye amemtanguliza Allah tabaraka wa taala kwa sababu bismillahir rahmanir rahim, sawa, au bismillah kwa ufupi. Kwa hiyo afahamu ya kwamba halat, hapo ndipo ambapo hicho kichinjwa ambacho kitakachochinjwa ndipo ambapo kitakapokuwa ni halali. Lakini wa idha dhabahaha, pindi kitakapochinjwa, walam yusammi, na ikawa mtu hajamtaja Allah tabaraka wa taala kwa kusema bismillah, kwa hiyo harumat, afahamu kwamba hicho kichinjwa kitakuwa ni haramu kula. Kwa hiyo hii liqauli llahi taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wala taakulu mimma lam yudhkar Allah alayhi, na musije mukala kwa kile ambacho kitakachokuwa kimechinjwa lakini hajatajwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kichinjwa kitakuwa ni haram Wa qawlihi wa qawli nabii sallallahu alayhi wasallama, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale ambapo aliposema ma anhara dam wa dhukira smullahi alayhi fakul, ma kile ambacho anhar kitakapochinjwa, sawa, kile ambacho kitakachochinjwa katika kumwagwa damu, lakini wa dhukira smullahi alayhi, na likatajwa jina la Allah tabaraka wa taala, yani mtu kasema bismillah au bismillahir rahmanir rahim, fakul, bas hicho kitakuwa ni halali, yani kama kuleni. Lakini undhur hapa sasa, angalia albaraka, angalia kwa baraka zile ambazo zinazopatikana hapa. Hadhihi shats, huyu ni mbuzi. Idha dhabahtuha, pindi utakapokuja kumchinja, walam yusammi swarat majitan khabithatan haraman. Kwa hiyo huyu ukichinjwa, mathalan mbuzi umekuja kumchinja, lakini hujataja jina la Allah tabaraka wa taala, huyu anageuka kuwa ni maiti. Wewe umekula maiti, maiti ambayo ilikuwa ni khabithatan, ilikuwa ni mbaya, yani ilikuwa ni chafu, tena haraman, ni haramu moja kwa moja. Lakini wa idha qulta, pindi utakapokuja kusema bismillah, sawa. Kwa hiyo swarat hapo ndipo ambapo kitakapokuja kubadilika mudhakatan, hiki chenye kuchinjwa, tahiratan, kitakuwa ni tohara, halalan, kitakuwa ni halali. Hadhihi min albaraka, hizi ni katika baraka zile ambazo zinazopatikana. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kutaja bismillah, wallahi kuna baraka na kuna thawabu tele kupita kiasi. Unapotaka kufanya jambo lako, ukitaka kuvaa nguo sema bismillah. Ukitaka kutoka mathalan labda pengine nje, sema bismillah. Ukitaka kusoma Qur'ani sema bismillahir rahmanir rahim. Ukitaka kufanya masala mbalimbali mwanadamu mtaje Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake utapata baraka zile ambazo zitakazokuwa nyingi. Lakini tahadhar mwanadamu, kula kichinjo chochote kile ambacho kitakachokuwa hajatajwa Allah tabaraka wa taala, ile ya kwamba kichinjo hicho kitakuwa ni haramu, kitakuwa hakikubaliki kukila, na kama tulivyoona katika mahalu shahidi, katika ushahidi. Min albarakatan aidan, katika baraka nyingine vile vile, ma ashara ilayhi an-nabiy alayhi salatu wassalam, zile ambazo aliziashiria Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi qawlihi, katika kauli yake pale ambapo aliposema lau anna ahadakum, laiti kama mmoja wenu, idha ata ahlahu, pindi atakapomfuata ahali yake, atakapokuja kumwendea mke wake, sawa, hapo katika jimai, katika tendo la ndoa, qala, na akasema bismillah, yani amemtaja Allah tabaraka wa taala, amesema bismillah, ameanza kumtaja Allah tabaraka wa taala, baadaye akasema maneno haya, Allahumma, ewe Mola wangu, jannibna shaitana, tuepushe sisi kutokana na shaitani, wajannibi shaitana, na utiepushe kutokana na shaitani, ma, kwa kile ambacho razaqta, na kile ambacho utakacho kuja kuturuzuku, yani mtoto. Faqudhiya bainahuma walad, ikawa Allah tabaraka wa taala amewahukumia tu hawa kutokana na kile kitendo chao cha ndoa ya kwamba hawa wapate mtoto, kwa wamekuja kufanikiwa kupata mtoto. Lam yadhurruhu shaitanu abada, hatodhuriwa kiumbe huyo ambaye atakayezaliwa na shaitani daima dawama. Sasa angalia ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo kumbe bismillah ni moja kati ya neno ambalo lilikuwa tukufu mno kupita kiasi, kiasi ambacho mwanadamu, don't forget, usije ukasahau hata katika tendo la ndoa lile ambalo uliokusudia wewe kufanya pamoja na ahli yako, basi naam, sema bismillah, Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytani ma razaqtana. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inavyotakana katika Uislamu. Kwa hiyo tahadhar mwanadamu kufanya mambo kama vile ambavyo unavyotaka. Walihadha qala alulama, kwa ajili hiyo wamesema vile vile wanachuoni, tabaraka smuka, yani hii mtu kusema tabaraka smuka aji, makusudio yake innal baraka, ya kwamba baraka tunalu bismika, inapatikana kupitia katika jina. Kwa hiyo mwanadamu ukitaka baraka, basi naam, mwanadamu usije ukasahau kumtaja Allah tabaraka wa taala kupitia katika hili neno ambalo lilikuwa fupi, yani bismillah. Tumuombeni Allah tabaraka wa taala tujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wallahu a'lamu wa ahkam.